Shukuru mama yetu kwa yote ulitufanyia. Uliona ni vyema uende sasa. Asiamaliza kuzala majukumu yako nalala walea sasa.
Nimlilie nani? Ama niende kwa nani? Yeah. Nani anisaidie mimi? Maji yamenifika shingoni. Nimlilie nani? Ama niende kwa nani?
Usikose kusubscribe channel yetu.
Na ndio inatukusanya leo. Mke wa pasteri wetu Ombeni Mbatia ambaye tulimpenda sana, alikuwa na karama ya kiinjilisti, pia amehamishwa kwenda kwa yule aliyempenda sana, na sasa nalazwa hapa mbele yetu. Nitasema neno la kwanza ni shukrani kwa Mungu ambaye alipenda kumpumzisha, hata kama na wewe ungeona jinsi alikuwa anagaagaa, ungeona lazima angepumzishwa. Nashukuru hata mji wa Sange, naona chef de cité anakuwa pale, sababu mwenye anahamishwa ni mama mkwe wa makamu wake, yaani ni kama mji wote Mume na shughuli nyingine ni direkteri wa shule letu la hapa, sababu titulaire naye yuko kwa kitanda. Basi yeye ndiye alikuwa anashughulika siku hizi sana na kazi za masomo kwa shule letu kubwa hapa. Basi tunashukuru watu wote ambao wametuzunguka kuja kuona jinsi huyu mama ataenda kwa makao yake ya hapa chini duniani. Ndio maana ningesihi presidenti wa district yetu kusimama na kuweza kufanya ukaribisho. Karibu.
Ile tutatembea kama mtakavyoona tunatembea, sababu kuna maaliko zingine au sherehe zingine zinakuwa na mainvitation, na unajua nitakaribisha huyu hapa, huyu hapa na huyu hapa, lakini sherehe ya kilio ni tofauti na sherehe zingine. Na kwa ajili ya hiyo, acha sasa tuanze ukaribisho, lakini mbele tukaribishe watu wengine, tunasema pole kwa jamaa la Bahamba na jamaa la Bashari pia ambao wamepoteza huyu mama. Walikuwa wanampenda, lakini siku zimefika ukingo, yani amefika ukingo wa maisha yake, na ndiyo maana sisi sote tunakuwa hapa tunasema pole kwenu. Pamoja na ile, acha tulete ukaribisho pia kwa hili jamaa la Bahamba ambao mmekwisha kuwa hapa pamoja na Nashale, tunasema karibu kwenu. Huku nyuma kuna viongozi wa makanisa, tuna mchungaji wa hapa na ndiye alituwakilisha kwa miaka iliyopita kama deuxième vice représentant légal, anakuwa hapa, yeye alikuwa anasema. Tunakuwa na wachungaji wengine, msimame tuwaone wale ambao wamefika kwa mazishi haya, wachungaji wengine, asante. Tunakuwa na mapasta wa makanisa zetu bila kuangalia kanisa fulani. Tunakuwa na CEPAC, Sempa, Kadafe na zingine kanisa pia. Wale ambao wamefika, wazee wa makanisa wanaweza kusimama. Asante. Simame. Tuna waevangeliste. Nisikia ya kwamba tumepoteza mama evangeliste. Waevangeliste wote mahali walipo, msimame au mnyoshe mikono tuwaone, pamoja na washemasi wote mahali walipo. Asante. Tunasema karibu kwenu na Mungu awabariki mahali hapa. Amen. Twende kusema karibu kwa mkutano. Humu tunakuwa na wababa wa mama, mama Wasange, wa baba Wasange, pamoja na makanisa mengine ambayo inayotuzunguka ya distrikti ya Sange, kama vile distrikti ya Kiliba, kama vile distrikti ya Uvira, distrikti ya Lemera, Luvungi na distrikti zingine. Wote ambao wamefika hapa Kuja kutusaidia kwenye sherehe hii. Tunasema kwenu karibu. Kwa mkutano wote karibu. Asante. Naenda kwa ngambo nyingine. Tumesikia ya kwamba mama aliyefariki bwana yake ni mtumishi wa serikali akitumika kwa ngazi ya masomo kama directeur adjoint wa haya masomo, na masomo nayo yanakuwa na viongozi. Tunakuwa nimeona mkubwa wa FST, yani tuko na coordinateur yuko hapa anaweza kusimama. Kwa wale ambao hawamjui ni yeye anayetuongoza. Sijui kama kuna wengine wamefika pamoja naye. Asante.
Ndio, tunawashukuruni sana mchungaji na kiongozi wa district, tunawashukuruni sana. Na sasa ni muda ambao tutaendelea, maana tunabanwa sana, tupo wengi, tujaribu kukomboa muda ni kwamba tuone kufikia ukomo. Tufungue Biblia, fungue Biblia, tusome kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura 7 verse ya 13. Tutasoma pale verse ya 13 tutafikisha 17. Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake. Na yeye aketie katika kiti cha enzi atafanya hema yake juu yao, atatanda hema yake juu yao. Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hari iliyo yote. Kwa maana huyo mwana kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchemi za maji yenye uhai, na Mungu atafuta machozi yote katika macho yao. Amen. Amen. Tuinue mikono kwa shukrani, na tunainua mkono wa pili unakuwa na mahitaji. Tunaacha nafasi kwa Pastor Jean Robert kuomba Mungu. Karibu sana.
Katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu Baba yetu, tuko mbele yako tena asubuhi hii tukipatikana humu kanisani kwa ajili ya kumshindikiza huyu auxiliaire ambaye umeamua kumpumzisha. Baba, tunahitaji faraja kutoka kwako, tunahitaji uongozi wako katika kila kitu ambacho kitafanyika humu. Acha Bwana Roho wako awe pamoja nasi, leta faraja ya kutosha katika wote ambao tunapatikana ndani ya kanisa, na vipindi vingine ambavyo vinabaki nyuma ni wewe utaongoza mwanzo hadi mwisho, Kwa uwezo na mamlaka ya jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Hiyo tutaanza usomi wetu toka Wakorinto wa pili sura ni 5, tunaanza papo hapo hadi mstari wa 10. Wakorinto wa pili sura ya 5, tunaanza kwa mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Na kama tuko na kifuliru hapa wanaweza kusomea. Kiswahili yangu inasema hivi: maana tunajua kwamba hema hii ambayo ndani yake tunaishi sasa hapa duniani, yaani mwili wetu, itakapongolewa, Mungu atatupa makao mengine mbinguni, nyumba ya milele isiyotengenezwa kwa mikono. Na sasa katika hali hii tunaugua tukitazamia kwa hamu kubwa kuvikwa makao yetu yaliyo mbinguni. Na tunapaswa kuvikwa namna hiyo ili tusije tukasimama mbele ya Mungu bila vazi. Tukiwa bado katika hema hii ya duniani, tunalia kwa kukandamizwa. Si kwamba tunataka kuvua mwili huu wa kufa, ila tuna hamu ya kuvalishwa ule usiokufa, ili kile chenye kufa kimezwe kabisa na uhai. Mungu mwenyewe alitutayarishia mabadiliko haya, naye ametupa Roho wake awe dhamana ya yote aliyotuwekea. 6. Tuko imara daima, tunajua kwamba kuishi katika mwili huu tu ni kukaa mbali na Bwana. Maana tunaishi kwa imani nasi kwa kuona, lakini tuko imara na tungependelea hata kuyahama makao haya tukahamie kwa Bwana. Lakini jambo la maana zaidi, tunataka kumpendeza, iwe tunaishi hapa duniani au huko. 10. Maana sote ni lazima tusimame mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mmoja apokee anayostahili kwa matendo aliyoyafanya wakati alipokuwa anaishi duniani, mema au mabaya. Pesa hautakula. Ni habari ya hii maskani tunavaa. Wanapokuona wanasema yule ndio muheri. Anakuwa muheri sababu sio anapendeza, so anavaa suti nzuri, basi ni muheri. Hamna muheri halisi, ni yule ambaye anamjua Kristo. Huyo ndio muheri halisi. Anakuwa tayari iwe kwa kifo, na anajua akifa anahama, anahama na mkuta Bwana kule aliko. Na kiishi Anajua anaendelea na kupigana vita, anaendelea na kupambana. Ndio maana Paulo kuna sehemu anasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, imani nimeilinda, na yanayosalia ni kwamba nende nipokee taji yangu ambayo nilisumbukia. Haleluya! Na hapo ndio matarajio yetu sote. Lakini napovaa hii maskani ambao wengine wanapendelea, kama tungebaki katika maskani haya, tuvale haya masuti, tusimame mbele ya watu, tuhutubie mbele ya watu. Wengine wanaona kama tunapendeza, lakini nikwambie, kufuatana na shida za mwili, kufuatana na matatizo ya mwili, ndani ya wamoja ni kwamba wangehitaji, wanahamu wahame. Sasa hautahama wakati wewe unavala hii mwili, hauendi nafasi. Ni sharti hii mwili tunavaa ivalishwe kwanza ile mwili isiyoharibika, maskani isiyoharibika, yaani tutoke ndani ya hii mwili tuvikwe mwili mpya, mwili wa watakatifu, mwili wa watu wenye kutafuta kuhamishwa kwenda waende wapumzike pamoja na Kristo. Najua siku hizi za usoni, huyu dada alikuwa kunaambia kama anataka kwenda Luvungi kuhubiri. Alisimama hapa kanisani anaomba barua ya kwenda kuhubiri. Na alienda kutangaza habari kwa district ya Luvungi. Aliporudi ikawa ni matatizo. Matatizo ya mwili yenye anavaa. Alienda Uvira matibabu. Alirudi, tukafikiri atapata nafuu. Mengine yakaanza, si yale ya mbele, mengine mapya. Akaenda tena kwa matibabu, mambo hayakuendeka. Amerudi. Wakati amerudi, nilikuwa niko Luvungi kwa kazi za mission. Alinipigia simu mume wake wakiwa pamoja, wanazungumza na mimi kama angehitaji tuonane. Nikamwambia ninarudi siku ya kwanza na siku ya pili tutakuwa pamoja. Na nilifika, lakini mambo mengine yakawa yakanibeba, sikukumbuka. Na kwa mwisho alikuja kugonga kwa mlango, nikafika iko na mume wake. Sawa, alinipenda sana. Alikuja kugonga, akasema tufungule. Tulipofungua, yeye akajitwanga kwa mikono yake. Nikamlea mwanamke mzima, hana tena kilo, anajitupa huko, anajitupa huko. Nikafanya huruma, nikasukula mkono yake, kasukula nione ni nini anaugua, kitu gani. Peke yangu sukula ile mkono yake, nikaisukula. Nikafanya huduma ya maombi, nikamwombea. Alafu tukamshindikiza nyumbani. Mume wake hakuwepo, alikuwa amepanda kuona watoto, naye alikuwa sasa na kaka zake pale chini. Kesho yake tulirudi pale, lakini yaani unamuona anagaagaa, anasumbuliwa, ambaye anasumbuka. Na katika kusema anasumbuka, nikaona ni mwili. Hii mwili, wakati hata Yesu aligeuka, alisema, Baba, mbona umeniacha? Kabla akate roho. Hii mwili ni sharti usumbuke, lakini inapotoweshwa, inapopelekwa,
Wake anayeitwa Mbatia Ombeni wa ukoo wa Bahamba kwa tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka wa 1995. Nukta ya kufuata ni kuzaa. Mama yetu Faida Bipemacho na mume wake Baba Ombeni Mbatia walizaa watoto 10. Katika wale watoto 10, wa kiume ni 4 na wa kike ni 6. Walio hai ni watoto 9, wa kiume 4 na wa kike 5. Aliyefariki ni binti mmoja. Inayofuata ni kazi. Marehemu Mama Faida Bipemacho Clarisse alijishughulisha kwa kazi ya ulimaji na mfanya kazi ndogo ndogo za uchuruzi.
Wote la Sange kwa ujumla, tunapenda kumwaga dada huyu kwa kazi zote alizozifanya hapa duniani na kwa kanisa la Sange. Tusome neno linaloandikwa katika Ufunuo wa Yohana sura 14 na versi yake ya 13. Inasema hivi: nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Amen. Hapa kwa kazi kubwa huyu dada ameweza kuitenda kwa kanisa la Sange. Alitenda kazi nyingi kwa uimbaji, kwa maombi na kwa kuendelesha kufanya kazi ya Injili, akiwakilisha kanisa la Sange kwa kazi hizo zote. Naamini ya kwamba kazi hizo alizozifanya ni shada la maua ambalo tunalolitoa mbele ya watu na mbele za Mungu. Tunaamini ya kwamba litanyauka kwa muda mchache tu, lakini atapokea taji isiyoharibika la milele. Mungu amubariki. Amen.
Asante ndugu, tunakwenda kwa ujumbe. Kwa hiyo ujumbe wawili wanasimama, sababu kiongozi wa kwaya ni yeye amefisha huyu mama. Wengine wawili katika kamati, mmoja analeta neno na mwingine anaweka shada la maua. Karibu.
Asante sana kwa kutupatia neno. Sisi kwa kweli mama huyu tumempenda sana, tumetumika kazi naye, lakini kwa sababu Mungu ndiye ambaye amempenda sana zaidi ya sisi, kwa hiyo hatuna mengi ya kusema. Maua haya ambayo tunamtolea tayari anaanza nyauka, lakini Mungu atampa taji ambayo haitanyauka milele. Asante.
Analeta ushuhuda nyuma ya wamama. Evangeliste mmoja atasema na mwingine atatoa shahada la maua. Karibu wamama.
Tunasimama kwa niaba ya wamama wote wa district yetu ya Sange kwa kazi zote ambazo mama amezitenda kwa district yetu. Kwanza huyu mama alikuwa mwandishi makamo kwa district, kwa tawi la wamama. Pia alitumika kazi ya uandishi Kwa misioni yetu ya Sange, kwa tawi la wamama, na pia hata kwa kijiji hiki aliandika kwa kijiji hiki. Kwa hizo kazi zote na ambazo mmekwisha kusikia wamezitaja, amezitumika, Mungu atamlipa kwa yale yote ambayo ameyatenda. Asante.
Evangeliste hampo, tulisema wawe karibu au hampo tayari?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wainjilisti wote mngelijikaza msimame pale kwa kuaga mpendwa ambaye ametutangulia. Nilikuwa nadhani presidenti wa wainjilisti wote iko, kumbe amezuilika. Sasa iko nje kufanya nini kule? Bon, mimi kama vile msimamizi wa tawi hili la wainjilisti, tunakuwa na kufadhaika kwani tumeachana kimwili, lakini hawa ambao Biblia, neno la Mungu linatuambia kama ambao wamehudumu kwa pendo wataendelea kumuhimidi milele, sivyo? Na hapo tuna matumaini, na sisi ambao tunabaki tukimaliza mwendo salama tutaendelea tutamuona huko. Bwana Yesu asifiwe. Hii shada ya maua ambayo tunakuwa nayo ni mfano tu wa ile taji ambayo atakayoipokea. Hii maua tayari inaanza kunyauka, lakini ile taji ni taji la kudumu milele. Asante sana.
Wa distrikti jirani tuchukue kwanza huyu mwandishi wa distrikti ya Lemera anasema, na mwingine kiwa katika mapasta au wachungaji, mwingine anaweka shada la maua.
Toa pole kwa jamaa, kanisa na distrikti ya Sange kufuatana na huduma na kazi za huyu mama. Alitumika kila mahali. Tumesikia ushuhuda wa mchungaji kwamba nyuma nyuma aliomba barua kutumika Luvungi na walituhudumia zaidi. Mume wake tulimtumia kwa mikutano ya Sud Kivu, tangu tulikuwa na mkutano mkubwa wa Santenele, Uvira, Lemera, na walitumikia Mungu sana. Tunasema Mungu awabariki na zile huduma walizozifanya, tunaamini Mungu atawalipa zaidi. Heri wale wanaosafiri katika mioyo na mavazi meupe, maana sisi ni wenyeji wa mbinguni, kwetu ni mbinguni. Maua haya tunayatoa kwa zile huduma alizozifanya, lakini tunajua ana uzima na taji ya milele. Bwana tubariki. Amen.
Asante. Tunachukua kwa upande wa Wagideoni, wawili wanasimama, wote watasimama na wawili, mmoja analeta neno na mwingine anatoa shada la maua. Hiyo ndugu Ruvanga anasema na mama anaweka shada.
Asante. Tungesihi Wagideoni wote wakuwe wima. Nafikiri hapa kwa Wagideoni na Wasange. Kwa niaba ya Wagideoni wa ulimwengu mzima na kwa niaba ya Wagideoni wa nchi ya Kongo na Wagideoni wa Uvira kwa ujumla, tunasimama hapa tushukuru kazi mama alifanya. Mama alikuwa ni msaidizi, tunamuita auxiliaire. Kwa kweli tarehe 25 alichukua nguo ya uniform na yeye. Tulikuwa na banquet de pasteur Uvira, tulikuwa tunafikiri atafika, lakini mwili Huku nikamuona, tukaongea naye karibuni dakika 30 kwake, na alikuwa mdhaifu. Mama alifanya kazi mu ministère Gedeon kama msaidizi na alitufaa sana, na mume wake ndiyo aumônier wa hapa Sange. Kwa niaba ya hao wote na kazi yote yenye alifanya, tuna huzuni. Sisi tulimpenda zaidi, lakini Mungu ndiye alimpenda zaidi sana. Kwa hiyo journée ya leo ya tarehe 4 mwezi wa 11 ni siku ya kumwombea. Anaitwa ministeri yetu, jina yake ni Faida Buse. Ulimwengu mzima inajua kama leo tunapaswa kumwombea. Tungepaswa kumwombea juu ya kufanikiwa maisha, lakini kwa bahati mbaya tunaombea sasa mke wake kwa kumpoteza auxiliaire. Kwa hiyo tuna shada la maua ambayo litanyauka sahi, lakini kwa kazi yote ambayo amefanya mu ministère Gedeon, Mungu atamlipa. Asante.
Kwa desa tumalizie kwa upande wa kanisa. Kwa desa tunasikia neno.
Kwa ngambo ya district ya Sange tutaalika tena waevangeliste wote mahali walipo wasimame. Waevangeliste wote mara tena wasimame, na tutasoma hili neno ambalo linaandikwa katika kitabu, yani barua ya kwanza ya Petro, barua ya kwanza ya Petro sura yake ni 2 na vesi ya 11 na vesi ya 12. Hizo vesi mbili ndizo tutakazozisoma. Ndio, sasa tutasoma na tunasema neno. Neno linasema hivi: wapenzi wangu, nawasihi ninyi kama wageni na wakimbizi hapa duniani, acheni na tamaa za mwili ambazo hupingana na roho. Mwenendo wenu mwenendo wenu kati ya watu wasiomjua Mungu unapaswa kuwa mwema kabisa, ili hata watakapo wasingizieni kwamba mnatenda mabaya, waweze kutazama matendo yenu mema, na hivyo wamtukuze Mungu siku za kuja kwake. Amen. Hili neno litaka kutuambia kwamba sisi hapa duniani sisi ni wageni. Pamoja na kuwa wageni, tunakuwa wakimbizi. Mahali hapa tunakuwa si kwetu, na ni lazima huwa tunafarijiana kwa neno hili kujua ya kwamba hapa si kwetu, kuna makao, kuna nafasi ambayo siku moja tutaishi. Kufuatana na ushuhuda ambao umekwisha kusikia, mama huyu amefanya huduma ya uinjilisti kwa kanisa hili la CEPAC Sange, lakini pia alifanya kwa district ya Sange, alifanya hii kazi au hii huduma kwa region ecclesiastique Sud Kivu. Ameifanya kwa komunote yetu ya CEPAC Na hii huduma ameifanya kwa makanisa zingine jirani au komunote zingine za SSC. Na kwa ajili ya hiyo Mungu ameona ampumzishe kwa huduma zote ambazo amezifanya kwa ajili ya communauté region ecclesiastique pamoja na kwa madistrikti zetu na kanisa hili. Mungu amlaze pema peponi. Amen.
Tutaingia kwa sehemu nyingine sasa. Tunahitaji mtu mmoja wa jamaa la Bahamba. Uniwera. Okay. Coordination tunayachia muda, wanaleta neno.
Kanisa la Bwana, tunamwalika sous-prophète asimame aje hapa Uvira D. Tunawalika wa chef d'établissement wote, wa préfet na wa directeur wasimame, walimu wote wa primaire na wa secondaire na maternelle wote wasimame ili tuweze kumwaga mwenzetu. Acha tuanze kuleta pole kwanza kwa jamaa la Wahamba, tunaleta pole kwa jamaa la Washale, tunaleta pole kwa kanisa la CEPAC Sange, tunaleta pole kwa upekee kwa jamaa la directeur Mbatia Ombeni lilompoteza mke. Huenda mmoja mwanaweza akajiulize kwa nini mke wa directeur wanaita hata coordination, wanaita watu wa education nao wasimame waseme neno. Mnajua kama wanapowaunganisha watu wawili, mume na mke, kwa kanisa wanasema 1 plus 1 est égal à 1, wanakuwa mtu mmoja. Ni kusema hii kazi directeur Ombeni alikuwa akitumika kwa shule, walikuwa wakitumika na mke wake. Ndio maana ni mwenzetu ndiye ametuacha. Kama mke anapojere mume wake vibaya, mume hawezi akatumika ile kazi vizuri. Inamaanisha kama kwa siku zote directeur Ombeni ametumika kwa shule hii la EP Musenyi kama mwalimu, EP Musenyi kama directeur makamo, alitumika vizuri. Inamaanisha kama mke wake ameshirikiana na yeye kwa hiyo kazi. Mimi kwa binafsi nimemfahamu Faida sana, kwa sababu kipekee ni binamu yangu, mtoto wa mjomba. Nimemfahamu tangu yuko mtoto mdogo, kwa sababu nilikuwa nikishiriki sana kwa mjomba kwao nyumbani. Hii hali mumemuona huyu mama aliyetuacha tangu utoto wake, ni hii hali alikuwa nayo na akaendelea na hii hali mpaka gisi anatuacha, yuko na hii hali, hakugeuka hapana. Ndio kwa maana kwa kazi zote alizotumika pamoja na mume wake ni lazima tumshukuru. Acha tushukuru directeur Ombeni, kweli ameleana naye vizuri sana, kwa sababu kuna ndoa zingine mume anaweza akawe tatizo kwa mke, wala mke akawe tatizo kwa mume. Ombeni, Mungu akubariki kwa sababu mumeleana vizuri sana na Faida. Basi sitamalizia mwenyewe, nampatia sous-prophète amalizie. Asante.
Ndio, naweza wamesema yote, ni kuleta tu pole kwa Directeur Ombeni kwa kumpoteza mke, maana kupoteza mke si jambo rahisi. Yule ambaye ni mfupa wa mifupa yako, nyama ya nyama yako, vile Biblia inavyosema, kama watu walikuwa wanaishi kwa amani, kwa umoja, inakuwa kabisa ni kero kubwa sana, haiko rahisi. Maana mke wa mtu ni kitu, ni mtu wa lazima sana kwa maisha ya mtu. Kalau wengine kama unaweza kuwakamata lejaleja, lakini mwanamke wakati anakufaa na anakufaa kweli kwa maisha. Basi pole kwa msiba huu na pole kwa kanisa lote, na basi Bwana amlaze pahali pema. Tunashukuru.
Wabahamba twakaribisha kwanza abahamba bali muno abayimangiri imilala y'abahamba uno president w'abahamba mu territoire yesange yewatera mawe nga muvire wetu bayimanga ngisi ho baliri nao tulage mawe watusiga wataga mtugo ndiyo twehe abahamba twatera umundu muhamu atatwitiri imikolwa mija mujama y'abahamba tushwa mumuhamagala kituza itali zino lyage tushwa mumuhamagala kituza ngako tutamubwini mujama yitu ashwa mundu uitoziri nanitu tunayuvwenga twashambala haliye mulimuleta mujama gunabe mugenge gutanabe mugenge gwa kushita bandu haliko nabe kambambazi gutanabe kambambazi mukakutikita kagende yomunda twatera bwelele ngabahamba tuline ne uzuni nguma mbamu tena ndajikutwana shobolo kudeta Mungu amtabale agamauwa buli bwaso bwa kuholoka agalongo olushembe lwakalonga yaho higulu guli mugani gw'olushembe na badata bashagile pande ne pande Mungu abatabale kweta kubali kuunga na buhamba kuelekeza uyu mama watusiga kogwa Mungu abakashanire twaheza.
Ndio.
Ndiyo, ninashukuru Mungu sana. Tangu tulipofanya pingu za maisha na huu mke wangu nilimpenda sana. Ninaleta shukrani sana kwa baba mkwe Bashale, balinipenda kupitia huyu mama, na mimi niliwapenda sana, hadi leo ninawapenda, na tumezaa naye watoto, na ninaona wa baba zangu, yani wa baba mkwe walinishiriki sana, hata hakuna hata neno ambalo lingefanyika kwa jamaa yangu bila ta kusema mta makuta ni yomundu kuti wabona. Mungu awabariki. Ninashukuru tena kusema asante kwa washale wote ambao wanakuwa hapa Sange, tangu jamaa la mchungaji na jamaa la baba mkwe yangu na wengine washale wote. Mungu awabariki kwa sababu walinilelea na tumekaa kwa salama bila tatizo na huyu mke wangu. Mwezi wa 8 nilimwambia baba, hivi unakuwa na madhaifu, mimi nimealikwa kwenda Lemera kwa kutumika kazi ya Mungu. Akanambia, mume wangu nenda fanye hiyo kazi kwa sababu, lakini nilimwacha mahututi kabisa, iko mgonjwa. Na mzazi wangu naye alikuwa mgonjwa, yani baba mzazi. Mwezi wa 9 tunatoka Lemera tunafika hapa. Nikasema mama ni nini? Nikasema Bwana kubariki kwa kazi umefanya huko. Lakini na mimi hapa nilibaki nikiomba, lakini nilitaka kufa siku ya 4. Lakini Mungu akasema sitakufa na wewe haujaniomba. Na ilipofika mwezi wa 9 tariki 23 za mwezi wa 9 mwaka huu, nikampoteza mzazi wangu nyumbani, na naye alikuwa mgonjwa, hakufika kwenye wakati mzazi alikufa wala wakati wa kutida msiba hakufika, kwa sababu kama vile presida wetu wa Wagidioni alifika akasema nitakwenda, na nikamwambia uende nyumbani muone auxiliaire, na ile tunawashukuru sana na Mungu akubariki. Baba yangu alikufa siku ya Jumapili, yani siku ya Mungu, akazikwa siku ya kwanza. Na leo mke wangu naye amekufa jana siku ya Mungu, Na leo siku ya kwanza tutamuzika. Kama vile mchungaji amesema, huyu mama alimpenda sana. Na wakati mmoja alisema, baba yangu mchungaji, nataka kufa baba na huko. Lakini baba akasema, chunga, niko kwenye mkutano, nitakuja. Na hii wakati mama niliona hali inakuwa ngumu, akanambia nilikuwa nyumbani kutazama wengine watoto. Akasema nitakwenda kumuona baba kama vile amesema. Akaenda akamkumbatia na akamwombea, akasema asante. Basi ninashukuru mama yangu, nilimuita mama kwa sababu alikuwa akisema, baba yenu nataka enda kazini, chai iko hapa, vitu viko hapa, nenda ukale na uende kazini. Mungu amubariki. Na siku ya tano tunaona hali inakuwa ngumu, tukamchukua tukaingia kwenye centre hospitalier hapa. Akanambia, mume wangu nipe chakula. Ilikuwa saa 8 ya usiku, nipe chakula. Chakula hatukulaza nayo pale. Nikamuita mtoto wake wa kwanza Faraja kwa simu, tayarisha chakula mama, naomba chakula. Kwa hiyo hiyo usiku namshukuru sana mtoto wangu Faraja, akajitahidi akatayarisha chakula akaileta saa 9 ya usiku. Mama kanambia nikulishe, nikamkulisha akakula tonge mbili na kunywa maji, akasema asante, Mungu akubariki, uchunge jamaa, chunga watoto, mimi ninaona ninataka kuondoka. Na hapo mama alianza kupumua kwa mbali sana. Nikamuuliza mchungaji, akanambia ndio, mbebe pale kwenye centre hospitalier, na tukamuita Pastor Ngonyesha akafika pale, tukaomba, akatazama, akasema tunapata uamuzi kumbeba Bujumbura pamoja. Nashukuru sana shemeji zangu hawa walikuwa hapa, Baba Ale na Baba Rishi, tulitumika sana, tulifanya iwezekanavyo yote kwa usiku na mchana, tukitafuta labda mke wangu dada yao ataweza kupata nafuu, lakini kwa sababu Mungu ni mwema na ambaye aliyetupenda akasema akamchukua. Basi wakanambia twende tumbebe Bujumbura. Yeye bofre yangu alikuwa Bujumbura na bofre kubwa pale, akasema haraka nitatumana tafika, nyinyi mshuke. Tukakamata gari tukashuka hadi Uvira, na shemeji akaja na gari kusema kwamba tumuingize mama ndani ya gari ili twende Bujumbura. Yo mama akaniaga na akakata roho. Basi Mungu amubariki. Ndio maana nasema watoto tukamatane na wababa, yaani wababa mkwe, kama vile ule upendo wa kwanza uendelee hadi mwisho, kwa sababu hatutaweza kupoteza mwanamke. Ni kitu cha balaa kubwa sana katika maisha, lakini Mungu atakayetuwezesha kufanikisha mambo yote. Mungu awabariki. Amen.
Ndio tunaita watoto.
Wa yatima kuachiwa na mama mzazi. Tuko hapa, mama alitupenda sana na pia nasi tunampenda sana. Kwa hiyo hakuna siku tulilala njala na mama iko pale. Kiujumla, kwa kipekee mimi naishi Bujumbura, ila mama alikuwa anajikaza sana, anaenda kushamba, analeta mihogo anakia kusaki, kisha ananitumanishia Burundi ili nikule. Niliposikia Sikia kwamba mama ameshagonjwa sana, nikashuka na ilikuwa tulikuwa kuja kufêter 40e jour ya babu ambaye ametuacha. Tulipofika nikaambia Rizonjo mwenyewe alikuwa amepita kwa mama, nikamuuliza eske ya mwaye nipite kwa mama. Rizonjo akaniambia hapana, hivi tuko ba mingi tunashuka tena, kwanza tumalizane na vya babu kule, et par après mu retour tutapitia pale tutamuimia mama. Tuliposhuka tukamaliza maseremoni zote kule, kwa kupanda tukapanda na gisi tuko sio wote, mama Chloe la Joie, Riziki na Asi walikuwa wameshawahi kufanya repetition kukanisa. Tukapanda na binamu yangu Daniel, tukapanda direct mpaka kwa mama na petit frère Fiston. Tulipofika tukatoke, mama alikuwa mwenyewe munyumba, akashinda tufungulia mlango, ila akajikaza akatoka kwa kitanda kwenye alikuwa lala, akakuya akatufungulia mlango. Tulipomuona tukaanza kulia sisi wote pale, tukaongea naye bo, tukasema hii sio hali tena nzuri kwa mama. Mama ashapatia Riziki 10,000 francs, anamwambia Joel anakuya iko na njala hayakula, akampatia 10,000 francs, wende emelea mtoto wangu afikirie kula. Sasa nilipomwona mama nikaanza kulia sana. Nilipolia nikasema basi ni Mungu ndiye amependa mama akuwe mahali yenye iko, ila kwa ile tukashinda naye ile à partir ya 15 jusqu'à ce que ikafika ma 20 comme ça, iko naniambia nilamushe Joel, namlamusha, nilalishe, namlalisha, uende hapa, tunaenda. Anaambia mtoto wangu utanisamee sana parce que niko nakutumana sana. Nikamwambia mama, ile ni devoir, ile ni devoir yenyewe napaswa kufanya kwako parce que nilizaliwa ulinifanyia kila kitu jusqu'à ce que kwenye niko. Nikalia sana. Ilipofika ma 19 comme ça, hali ikakuwa mbaya, tukamwita papa. Papa akamupigia simu Dr. Bili hapa kwa hospitali, akashuka akakuja kumpima, akakuta tension ishakuwa haiko sawa tena na respiration alikuwa shaanza respirer sana. Et par après tukaamua tumufikishe kwa hospitali. Tulipomnyangula kumtia kwa moto, tukamfikisha hadi kwa hospitali, kumtia mule, wakamtia serumu, kutafuta mshipa ikakosekana, ila Mungu akasaidia ikapatikana. Tukaita mama Chloe, beau-frère baba Chloe, tukasaidiana sisi wote pale, tukakuwa na mama pale, papa kakuya bakamtunza. Ikafika ma 23h, tukaambia papa tunaenda nyumbani kupumzika. Tukaenda nyumbani. Tuliporudi asubuhi jana kupitia pale kwenye mama iko, nikakuta mama wanaanza mnyangula kama mgari poke na mtransfere Uvira, nikamnyangula jusqu'à ce que nikamtia mgari. Et par après kumtia mgari bakaondoka, bakanitumana nenda mbio kwa dadako Riziki ajikaze ukuwe mkanisa avuke na mama yako. Kanda tukamwita da Riziki pale, akatoka mkanisa akaingia mgari, wakashuka mara moja, na ndio gisi vile gisi mama ikafika ma 15 tunalala tu, ma 14 tunalala kunyumba. Nikaona appel ya papa, nitafuta kusimu akanikosa, ila nilipoona appel yake nikampigia simu, papa nini? Papa kaniambia Joel, mama natuacha. Nikalia sana, nikalia sana, ila tunashukuru Mungu kwa sababu ni yeye ndiye aliyependa vikuwe hivi na akapenda tubaki mayatima, ila kwa upendo wake tunaamini kwamba tutakuwa sawa na Mungu ataendelea kutusaidia. Na maua ambayo tutampatia, tunataka kupatia kwa grande sœur, naye atasema neno moja.
Ndio tunashukuru Mungu sababu ameona iwe hivi. Mama yetu tulikuwa nampenda sana tena sana. Mimi alikuwa ananiambia kila saa, oh, ni mwana wa nyoka naho. Lakini nilikuwa najua ni nini nilikuwa napata kwa mama yangu. Mama yangu ndio alikuwa anilelea watoto. Naenda na shida kwenda shida mkazi. Sitaogopa, najua tu mama yangu iko pale. Nikirudia naanza naambia mtege mnyere huo kisuzi kio mwana Ni kwenda lala tu. Nashukuru mama yangu kwa yote ambayo ametufanyia. Yote yalikuwa anapata, hakukuwa anaangalia kama nishaolewa niko mbali na yeye. Nilikuwa napatia wadogo yangu tu alete mkulu ino naye. Nitakula yenye mama yangu ataniletea. Kushamba sikukuwa nafika. Ananiambia leta franga waje walime. Leta franga wapalilie. Oh, mama yangu. Nashukuru sababu Mungu ameona iwe hivi. Nashukuru sababu Mungu ameona iwe hivi. Aliacha naambia petite sœur Riziki mama alikuwa naye, ndio waambie wakubwa yako na wadogo yako basilie, naenda mzuri. Lakini sababu mwili hauruhusu tukalia sana. Kwa usiku tukaona na tukuia usiku, navala manguo ya mweupe, akaniambia mwache kulia, mwache kulia, nilienda mzuri. Lakini si wote, presque si wote tulilota ile leo. Na kaka mwenyewe yuko nje ya nchi naye alilota akaambia papa vile. Oh, tunashukuru mama yetu kwa yote ulitufanyia. Uliona ni vyema uende sasa. Na siamaliza kuzala majukumu yako na nana walea sasa. Yesu.
Sawa, asante.
Kwa nini umeyaruhusu, E Mungu Mwenyezi, yatukute maisha? Ni kwa nini umeyaruhusu? Ona haya machozi, tazama tunakulia, twajiuliza sana, ni kwa nini umeruhusu?
Sawa, asante, asante. Weka shida kwa sasa. Asante.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ni kwa machozi mengi sana, kwa machozi vile vile na hasira nyingi, lakini sisi Wakristo ni kwamba tunakubali yote. Haleluya. Dada Bimacho ni yeye ananifuata mimi. Unajua kama mkubwa wewe ndio unalia wadogo, na amekuwa nguzo ya maombi hata nikiwa Ulaya, na nitamani sana wakati ambapo tulichukua wengine wote, nitamani familia yote wachukue, lakini Mungu kwa mapenzi yake alifurahia kwamba yeye abakie, na wengine vijana ambao waliosalia, Mungu alijua sababu zake. Tumekuwa tunaishi pamoja bila tatizo lolote kabisa, na jambo moja ambalo linatuweka pamoja ni maombi. Sisi ambao tunakaa nchi za nje, mara nyingi huwa tunapata maombi, watu wanatupea habari ambazo zinafanyika, msifanye hivi, mfanye vile. Na ukiwa na watu katika familia ambao wameokoka, ni jambo la kushukuru Mungu sana. Ni mengi naweza kusema kuhusu Bebe. Tulimjua kwa jina maarufu kama Bebe, kusema kwamba hakukomaa, alizidi kuwa Bebe. Unajua Bebe kila wakati alifurahisha kila mtu. Na tulipopata habari zake za magonjwa, magonjwa hayajakuwa muda mrefu sana, hamna. Alipopata magonjwa na Ambapo mama mzazi alikuja kutembea huku, kwa maana nilimleta nikasema nenda ukatembee kule, kumbe alikuwa amekuja kuaga mtoto yake. Na alipofika Burundi walienda kwenye maombi hapo Rugombo. Haya yote yaliyofanyika tuliyajua sisi, yote tuliyajua, na Mungu alinena na anaendelea kunena. Nitakalolisema ni kwamba kwa mkoa wetu Ombeni ni kwamba na watoto ambao wameachwa msivunjike moyo. Jamii lote la Bahamba mjue kwamba tuko hapa Washare na tuko wazazi, tutaendelea kuwa wazazi kwako Bwana Ombeni na familia yote nzima. Haya yanayopatikana sasa ni mwili tu, kama ambavyo neno limesema kwamba wana wa Israeli walipokuwa kiama walikuwa na hekalu zao ilikuwa ni mahema, na kila wakati waliposonga walikuwa wanakunja hema yao wanapeleka, na mwili huu tunaobeba ni hema. Huyu dada amekunja hema yake, sasa anasonga safari ya mbele. Hapo tena patakuwa na hekalu lingine, na inayosalia ni kwetu sisi tujitayarishe na kujiandaa hekalu letu vile vile tukalikunja, kwa maana safari bado, tutazidi kusukuma mbele na twende mbele. Kwa hivyo tunashukuru familia yote, wale ambao wamekuwa karibu naye wakati alikuwa akiteseka, na wale wote ambao walimsaidia njia moja wala nyingine, na mchungaji ambaye ni ndugu vile vile, lakini vile vile alikuwa kama mzazi wake hapa, kwa maana yeye ndiye karibu familia, yeye ndiye mkubwa ambaye anabakia hapa karibu sasa. Kwa hivyo naye vile vile tunaendelea kumwombea Mungu amsaidie na ampe nguvu ya kutulea sisi wote. Asubuhi nilipokuwa na jana nilipokuwa napiga pasi nende nguo nende kanisani, nilikuwa nimetayarisha koti langu, mtanisamea kwa muda mdogo, kwa muda mrefu. Na baadaye nikasukuma kubadilisha nguo nivae nguo hii na longi nyeusi. Nguo hii niliwahi vaa mwaka 2018 ambaye ilikuwa wakati wa mazishi ya mzazi, na sikuelewa kwa nini roho ilisukuma kuvaa mavazi haya. Nilipomaliza kuyavaa, ilipofika jioni saa 10 ndo akili zikarudia. Mbona nilivaa nguo ya kilio ya kuomboleza? Na kumbe ilikuwa ni habari hizo ambazo tulizozipata baadaye tu punde kidogo tukapata hiyo habari. Kwa hivyo nikusema kwamba mmesikia watoto wameshuhudia kwamba wamemuona akivaa mavazi meupe, na sisi tunaosalia tujikaze tukavae mavazi meupe. Yule ambaye anayeenda kwa Bwana, anayefika kabisa, huwa haifichi, ni lazima habari zitolewe. Wengi mngali mtamuona, kwa sababu aliyetenda mazuri ni mengi, na mazuri hayo yake hayafi. Leo anaweza akapotea, lakini mazuri yake yataishi milele na milele, na hata kwa watoto. Mungu abariki kwaya ya ujumbe na kanisa lote jumla kwa Sange. Basi haya maua tunayotoa, tulikataa hata kununua maua mazuri kwa sababu tulisema hamna haja. Maua mazuri sisi tulipewa wakati angali hai. Haya tu ambayo anapewa ni mfano, na tunajua yatakauka, lakini yuko pale anatutetea, ni mtetezi wetu, anatuombea. Na hakika kwamba sasa ni mojawapo ya malaika ambao wanaotulinda. Basi Mungu awabariki ninyi wote, na asante kwa kanisa lote. Asante.
Au ndugu zake, ndugu wa marehemu, kama wapo wanaweza kusema neno, au hawapo, tunapita tunauliza mkwe wake aje aseme neno.
Kidogo kuhusu mama aliyetuacha. Wafuliru wanasema huwa utomnyere ili automtabana. Ile kweli niliona kwa mama yangu mkuu, alinipenda sana kama vile watoto wake wenye alijizalia mwenyewe. Hangevuna kitu kwa shamba bila kunitumia, na alikuwa akiambia wadogo zake wa mke wangu, mubebee bofre yenu, mubebee mtaba. Na wakati walikuwa wananifikishia vile, Wananiambia ni mama alinitumia. Nilikuwa ninafurahi sana, lakini pia walikuwa wananichokoza. Unafurahi? Na mimi nilikuwa ninajibu ndio, ningali mie peke, acha nijivune. Nilizoea sana kula miteo, na kila mara nilikuwa nikisema tu kwa nyumba ninasikia hamu ya miteo. Singemaliza siku nyingi, alipaswa kunitumia nayo nikule. Mengi yalifanyika ndani ya familia. Mama yangu mkwe alikuwa akinishirikisha pamoja na baba mkwe kama vile mtoto mkubwa ndani ya familia. Na mara nyingi alikuwa pia akinishirikisha kwa kuniomba shauri, ingawa alikuwa mama yangu. Kuna mengi alikuwa akiniuliza kwa siri, baba, unaona tungelifanya namna gani hapa? Ile ilikuwa tabia yake. Tulipozaa mtoto wa tatu wa kike, pale pale alisema huyu ni mtoto wa tatu sasa. Mara hiyo na mimi mumenizaa, huyu mtoto mumpe jina langu. Hatukuelewa ni nini, kumbe ilikuwa inakosa miaka kidogo hii siku ifike. Kumbe aliona tukutane tunamzaa kabla hajaaga dunia na aende anaona majina yake. Yule mtoto tulimpa jina la mama mkwe, na kila mara tulikuwa tukimuita kwa mengine majina yake, alikuwa anakataa. Alikuwa anajiita yeye peke na anatuambia tuwe tunamuita kwa jina la mama mkwe, pale anafurahi. Mama mkwe alinilea vizuri katika hali ya upendo. Ninazingatia neno lake la mwisho. Aliniambia siku ya posho usiku, wakati nilikuwa naye kwenye hospitali hapa juu. Aliposikia sauti yangu, hapo alikuwa akipumua mbio mbio, akauliza kamta ama huyo? Akamwambia ndio. Nikajibu ndio mama, nili hano. Aliniambia hivi, baba, ukanyo mtima, ukanyo mtima, mugenderere ukuhuna Mungu, mutashande ukuhuna Mungu, ukanyage mtima. Sikuelewa nini alikuwa akinambia, lakini wakati alipoaga dunia ndipo nilielewa alikuwa ananiambia nini. Mimi kama mtoto miongoni mwa wengine, hilo neno kunambia nikaze sasa roho na nizidi kuomba Mungu, nimelielewa baada ya kufa kwake. Lakini nililia sana na bado naendelea kulia na kupanguza machozi, kama vile mke wangu alisema, yeye ndiye alikuwa mlezi wa watoto wetu. Hatukukuwa tunajua gisi walikuwa wanakula, kama vile wengi wanajua kazi zetu. Mimi na mke wangu tunaondoka asubuhi, tunarudi jioni. Hatukujua gisi walikuwa wanakula mchana, gisi walinawa, gisi walivaa, hatukukuwa tunajua. Na mara nyingi walikuwa wanamaliza hata juma nzima, wiki nzima hatuwaoni, wanakataa hawatarudi nyumbani, wanabakia pamoja na tate yao. Mama yangu mkwe, mlezi wa watoto wetu, hatujui kama tutapata mwingine wa kutulelea watoto kama wewe. Na jana walikuuliza, baba, mama, Alimuita mama mkwe mama, hakumlea peke yake, alitulea sisi wote kwa kutupenda zaidi. Kama mtoto mkubwa ndani ya familia, nitashikilia hayo maneno pamoja na mke wangu, ili pamoja na baba yetu tuendelee kupigana na kulea watoto ambao ameacha kama wadogo zetu, sababu ameachia baba mzigo mkubwa. Tutatoa maua ni kwa kumwaga, na tunafurahi sababu alienda katika hali nzuri ambayo ilionekana kama alikwenda amepatana akifurahisha Mungu wake. Maua tutayatoa, yatanyauka, lakini kazi alizozitenda zitaambatana naye kama matendo yake mema. Asante.
Besange mwimuke bana na umwana tusezere umwana. Ijuru bamukabana we bali hano n'abashake kiri bamwimuke kirisimama tuyage mamkuwa mama simame na imaga kamulumla wanina bano bali banyere babakulu bani olira ali mulumla wani na bano bandi muwini tushange kiriba tatami yuvo bulwazi mwana lwala twabanga twashtuka okune migongo yukumubutayama yavunika tukaishe nomundu olusuku akagire ndoa twanayija twanashambala yono kandi twaija olusuku lwokumuzika umundu amukire isiku ishatu mukati kekihugo lusuku lwokubutwa lusuku lwokuyangwa nolusiku zokufa mugongo kavunika baichi bakandezamo musisi nayabirwa nokudeta ndaishinidete biki mwana wani akayangwa mbahamba ndakayukwa lusuku kili lukumalwera poro umwana wawe kokuno nalikizibonana na mkuwani anambwire mama twajuka mangu nabatesa kutelefone banambwire mama tuli sawa ndalo lusuku bakambezera poro yo mwana wani aliko mwana mwizi siku zenyuma enyuma atangira malwazi mingi mingi lero bambaiji mnasho mloye batata mitubwira kumwana lwala bayoboa ijibona kumwana afwa Mungu amiyakire nga kwamiyakira bandi alole mikono ya mkobira agende byembyenga genda aima Mungu bazamuka ashwamija nikiriba ije aima amtabala mwezo lushende bagaheza bandi amulipe byosi byakola baba ye mtugirira bwiza baba ye wamenye olugezi lw'omwana witu ye wamutwala mundu bakamutwala Mungu amugashanira muluse akalusa bantu beru ko.
Mama wa marehemu, mama wa marehemu. Shangazi sasa.
Banyere bashale bali hano balumula bani baimane tusezere mwana shenge witu uyiji pale mnyere wo mshale aimane tusezere mwana witu twahomba kongwa twashukuru Mungu lusiku lwa zeno lwahika mawoyu kweli nani nayufwa ngashaga mukanisa iligambo ko nabona bagatuma kusimu inalamiza kabedo kandi basi nanabona kwesikyanya kere kyagenda nabirijoro nayija saa 12 na umtu kale kushwamwisha kugaleta ebe bwana mango mana kere ba mada tukakorogana ugandi nganulire yani nayuva ko natere kirumbu kihamu tushwa mubonana tunasheke muguma nabwiro wabo mumindo nishazeka kushinda na nigende yo mumba cyatumota mumba yena masheka nyeye njo ampange sina lyani ashwa munganulira ko busiri bwiga ashwa mwira wani bwene ko kuna banyere babashale nyinshi ko tuhombiri bwenene tuhombiri twahomba twatera hali kwigambo liramu.
Twaivuga Mungu ni tulitwangakanya omutima, tukanye olugezi, tuyishweke, tuziyamasi, tutalole enyuma hali lusiku twangabonana. Amena. Twayumva biko bayoshi yakolera Mungu akagiwanza kili mwanuki akula masu witu tumuwini kwakula koshi mtabila kushuhudia yangwa tumuwini ne safari yaga kimala tumuwini mumudekaya kupekekera afwa ukakalaga mumusima ewe nyenye umuntu nayo mugayete yage nganye konga mkulana ko ni muyishi ukuli ni yishi ko bebi amala kuishi no kaba yishi bindi byage kuyehe bagamnyana na Mungu wakati ko ayambale ikanzu lyeru nawo gino muhirwa wemnyero bishale we bihano uyambale ikanzu kala yambala. Amena. Tutagaleta mingi kele bihe byagenda twatere kilungu kiguma kihamu mwe mwasigalaga mkizibona bano banasiga liwashagingule kijumbu nate mwana wa bebi ono kadiruhiti kitole unaite mwana wa bebi ono utakizi ikabusha kanyina kilio ukambe byanyishinanga wehe ulena takumenyaga wehe umenyo yu mwana ye bebi asiga kongwa kumanini. Amena.
Wachiri mtaro akatwala bale nalira na kwa Mungu Rita naomba unini ngura wandu genda mwishi kano kasa bagaholoka haliko lura balishindi bagapia tukendingo na hasa.
Uyo aleta mawe aleta kuluhande lwabira na imango tuleta kuluhande lwa batulani ngahamira yahaniriri mu mwaka wa 1995 direkteri anayisha anatugwana hohe anayisha kubani bama wabadili hano sababu ulugo ulutakashiriki mwa bana lumba luhombile no mulete ngome abana kukobera ulugo ali mawe mulugo mawe nganga batali mulumo kumana mulugo abana bagatibita ulugo lwabo abageni bagatibita ulugo lwabo unaimana ngo mukeni unali mugana ariko iyo ndambo yobuguma mu bana bahuluke mu mwanyi bagende mu mwage bemwage bagende bayingire mu mwanyi barakiria magalana anko muyomba nakuti muyomba kayisaga kunjira kutako na mwani ali muhamba na direkteri ngakundi muhamba basi izina lya muyomba lyanayingira yaho nengomi yanagenderera basi kuliko mawe twamusezera zene na kubara boshi bakahereza maji bana bakaingira mu mwage nabayakira bahuluka bana ingira akalonge kihembo ngengililishijo yali meza hano tubatili hano mbarazani anashuhudia koli kumakalongo mulondo kikuremba nulonyisha na hari yakahanula yakabawatiri hamwage uyo muntu yakahanula anamuletera kikwemeke mulondo kwa kiyambala naleta pole munda direkteri
Bwana asifiwe.
igambo lyaga ngakobanikira balishuhudia ligabonekana ngengiri kuwo musi 23 bakandwala mu biroto hano mu kiwanja kya masomo ngweti ngahudumira tulinga tuline kiliyo tunali mu greve nanavyuka nanaibuuza biki si tuli mu greve kiliyo kyashaka hai hano ku masomo na malinga yoshi ngweti nafikiri kwili gapo bugingo muzuba kishendo walya mwene witu yetwagira hano zene na ishilongo mwazi nanakengera kumbe kila kilio kya kumasomo kye kino kya hila zene basi naleta mwana witu wa directeur pole na Lurema akuwashani twatanga kasuka kakaholoka ariko kubira byoshi akakolera bakayingira muwage na uno kuhuluka akalonga ibihembo. Amen.
Yetakola mawe, yetakola hali ya mawe. Byonywa mubula na ulina gende munganga kama na chinzira yenu akambura nihenga kutwala ngendwa. Basi gabyo ngale haliko Mungu amubashanire mudagenda. Naleta kongwa kuberege byanyere kahigulu lyage. Nanama nasima nama nagura bitu muleke okulira. Muleke okulira Kenya ndabwe jina mana buna bwija Mabaga mubadu nokuya mabaga mugura galuke nyuma mustari Miriam yaishi nusanganira bagweti bagakina nanama natakongwa nani tutuihangane tulole tubayambale mirondo myeru na yusa.
Sawa.
Sange leo ni siku ya kwanza. Juma iliyopita ilikuwa ni hali kama na hii tena, pamoja na administrateur jana kukilio njo alikuwa ananiuliza sasa, chef de cité, eske utaweza fanya ripoti kidogo kujua kama Sange kwa siku inapoteza watu wangapi, kwa sababu vifo vimekuwa vingi sana, na serikali wakati anafanya hesabu za watu, tunafika mwisho wa mwaka, anapashwa ajue waliozaliwa ni wangapi na waliokufa ni wangapi, na kujua eske vifo viko vingi sana au wanaozaliwa ndio wengi sana. Vifo vinaongezeka sana, na nikamwambia kwa mwisho tuko wakufa, naye amefarijika vile. Lakini kwetu serikali kama na hili hatupendi, kwa sababu hesabu inapunguka zaidi. Vifo katika mji wa Sange vinakuwa vingi sana, ingawaje tutajikaza, lakini watu kwa miaka kama na hii, chini ya miaka 50 ndiyo miaka sasa ya kutumikia serikali zaidi. Tunaleta pole kwa kanisa. Acha tumpatie kiongozi wa tarafa, ni yeye ambaye atasema neno la mwisho ajili ya mjumbe wa serikali. Karibu kiongozi.
Wamama na wababa, mjambo. Ndiyo, kwa niaba ya tarafa letu la Uvira na kwa niaba yetu binafsi tunakuwa na machozi, tunalia pamoja na hili jamaa ambalo limepoteza kinara cha mama. Mama ni kinara cha nyumba, na mtu akipoteza mama kwa kweli amepoteza kitu cha maana. Ni hapo jana mimi na mke wangu tumeona, mke wangu ameona mgrupe yao ya kwaya ujumbe, sababu mke wangu aliimba mwa kwaya ya ujumbe na waliimba na huyu mama, akajitupa juu akalalamika, da bebe huyu anafariki. Akasema nikifika niwape pole, na yeye kama vile mmoja wenu angefika hapa, lakini siku ya kumzika mtamajini mkurudia amefanya ajali barabarani, na ndio sababu haiko hapa, lakini angefika hapa. Mimi nikasema mpendwa wangu Ombe ni mwenzetu, tulitumika kwa maekole za CEPAC pamoja. Nikasema hawezi patwa na hii shida na nibaki ofisini bila kuja kushiriki. Ndugu Ombe, ni pole sana, hauko wa kwanza na hautakuwa wa mwisho. Hiki ndicho kiulimwengu, kama vile Biblia inasema tu majani, na iko kweli tu majani. Leo ninashika maike hii, huenda kesho sitaishika, au huenda siku nyingine sitaishika. La muhimu, watu tuwe tayari, tujiweke tayari katika Yesu Kristo. Kama gari linafika, ujue utaenda wapi. Acha majivuno ya cheo, acha majivuno ya pesa, acha majivuno ya hali uliyo nayo, sababu vile vyote ni maor plaqué, or original au cheo original ni kama uko Yesu Kristo. Amen. Ujivune kama umemjua Yesu, lakini kama uko na cheo bila Yesu ni bure. Na jambo langu la pili ni kwamba niwaambie wakaaji wa Sange, Sange ilishakuwa mji mkubwa, njo siège ya territoire. Tunahitaji raia wa Sange tugeuke jinsi tulikuwa jana, jinsi tulikuwa tunawaza jana isiwe tena jinsi tutawaza leo. Tunakuwa mngini kabambi, capitale ya territoire. Ni sawa vile Gombe capitale ya Kinshasa, quartier ya capitale ya Kinshasa Gombe njo quartier general ya capitale yetu ya Kongo, na Sange njo quartier inakuwa Gombe ya territoire ya Uvira. Na sasa ile mambo ya chuki, mambo ya ubaguzi tuachane nayo, tujenge tarafa letu la Uvira. Hatutajenga tarafa ile la Uvira tukiwa na chuki. Nini ninataka kusema? Mwenzako iko na hii kazi, we kazi yenye mwenzako iko nayo njoo uko napiganishia, wagombowe mwenzako, wamtowe, we umgombowe. Ile haitatuendelesha Sange. Eske tunasikilizana? Unaanza enda nyuma ya watu swi swi swi, fulani ni mubaya, fulani ni mubaya. Tutagayubake Sange koko. Kwenye mwenzako yuko anatumika ni pale wewe unapiganisha. Hapana, tutafute kazi zingine na tuache wale ambao walipata tayari kazi waendeleshe hizo kazi. Kama wamekosea wapewe mashauri na wageuke, na hiyo tujenge mji wetu. Ile ndio ipe naleta mambo ya kwenda mnatafutiana masilaha usiku, mnakuja uana usiku, na nigaiyereka koni rinyati. Ile haiko jambo la kujenga. Jambo la kufuata, tuache pia kuwinisha ba magistrat. Mnanifuata? Tuache kuwinisha watu wa justice. Kila mnazozana na chef de cité kadogo, nitakubeba kuparke. Eske sisi hatuna wazee tunaweza ambia, bwana utusaidie, mimi na chef de cité tumetatizwa hili na hili, na wakatusaidia. Wale wa magistrat tuko tunawaona bo, sisemi justice isifanye kazi yake, itaifanya, lakini pamoja na hiyo tuleko kuiratira okugenda isitakana haliko tuirato kuganula kuguma. Tuwe watu wa kuongea pamoja mbele, tubebe maneno kuma tribunal. Huko naona mnabeba maneno kule, bana banyonya franga Sasa banaanza kuambia leta za enquête, leta tena hizi hazionekani tena, banakuambia mgeni fukane tai kera babanyonye franga. Biblia inasema kama ndugu anakosa umuonye, kama akusikii beba wa pili, kama asikii wa pili mlete kukanisa, kama asikii bakanisa mche mu baraza la wazee, baraza la basaji bamshaurie. Bikishindikana pale njoo uende ku justice. Lakini nakuwa mnazozana kadogo ngakutwala kuparke, mnazozana kadogo ngakutwale mwaopeshi, ni mnazozana kadogo na ni pesa mnapoteza, na ni ile naleta watu waendelee kuuana. Kazi yetu ni kubaedike, ni kubashauria, muleke hivyo ndago mapete go kusamba ndago mapete haliye mkayuvoye bashulika mapete mbuye special wo kugendi shtaka ndai. Alo, tuchunguze hayo mambo, tuache fitina. Kama jambo tunakorogana, tusikilizane na tupatane. Na jambo la mwisho, tuache kufichika watu wabaya. Sange hatutaijenga tukificha watu wabaya. Kama unajua mwako mukartier mnaingia mtu mubaya, ambia chef de quartier au ambia de cellule, de cellule atapandisha report kwa de quartier, de quartier kwa cité, cité kwetu territoire, na ule mtu atamshughulikia na amani itaonekana kwa mji wetu. Ni hayo machache tulitaka kusema. Sange yetu tuijengee amani. Tunafurahi au tutafurahi.
Sange wiki mzima, mwezi mzima, na wengine wageni wanafurahi kulala Sange.
Ambaye umemwona atoke katika mwili ahamie aje huko kwako. Sasa huduma hii ambayo itafanyika hapa kwa ajili ya kusitiri mwili wake na iacha mikononi mwako wewe Mungu, pate kuwa pamoja nasi kwa maombi, kwa neno lako na kwa kazi zote ambazo zitafanyika hapa kwa ajili ya kusitiri mwili wako. Amen.
Maana mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimepiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Amin.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jinsi mnavyotuona nje, tungali tu kanisani, ngali ibada ndiyo inaendelea. Tafadhali tungesi utaratibu hata tumalize kwa amani kama vile tumeanza kwa amani. Ni kweli kanisani tumeambiwa kwamba Mungu hauwezi kuharibika katika maisha ya umilele, lakini acha niseme kidogo kwamba ni kweli hema hili lilikuwa na jina lingine, hasa wakati tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo. Hili hema limepokea jina linalojulikana kuwa ni Adama, yaani udongo. Na huyu mtu wa kwanza ambaye alipokea hili jina limetoka katika udongo, ambaye aliitwa ni Adamu. Adamu yaani mtu wa udongoni, mtu ambaye ametoka katika ardhi, mtu ambaye ametoka katika mavumbi. Na kama nimechukua mkononi, nimechukua mavumbi, kumaanisha mavumbi yametoka kwenye ardhi, na haya mavumbi tena lazima yarudie ardhini, yaani Adamu wa Adama kurudia katika Adama. Na ndiyo maana tumechukua Adama mkononi ili tuweze kuonyesha kwamba Adama hii imaanishe kwamba Adama imerudi kwenye Adama, kumaanisha kwamba huyu Adamu ambaye alipokea jina la jamaa waliloliongeza kwamba ni Faida, kama Adama Faida, umetoka kwenye Adama mama yako udongo, na mama Adama Faida umerudi tena kwenye Adama. Huyu mtu alipokuwa ni mtu wa udongo, hawezi kufanya kazi yoyote. Mungu ilibidi aweke ndani yake kitu ambacho kinaitwa rua, na hii pnema kwa Wagiriki kumaanisha kwamba ni pumzi. Hii pumzi ndiyo inamfanya mtu kuwa mtu, na ndiyo maana wakati Adama ameonekana kwa dunia, ilimbidi Mungu aweke rua, pumzi ndani yake apate kuwa mtu, na wakati pumzi imeingia, ndiyo maana huyu mama alifanya huduma za kiinjilisti, ndiyo maana alihubiri kwa nguvu za pumzi. Haleluya! Ndiyo maana aliimba kwa nguvu za pumzi, ndiyo maana alifanya huduma zote kama mwinjilisti kwa nguvu za pumzi. Hii pumzi imetoka, hawezi tena kahubiri, hawezi kutembea, hawezi kufanya huduma yoyote, maana pumzi imetoka. Na hii pumzi mahali ambapo imerudi ni hapo sasa Mungu anajua kwenye paradise wateule mahali wanapumzika, hasa wale waliomaliza mwendo katika Yesu Kristo. Tunatangaza mbele yenu kwamba Adama amebaki kwenye Adama, lakini rua, pumzi, mtu hai yuko mahali ambapo Mungu anaweka kwenye paradise, ambayo Waswahili wanasema paradiso, na tunaamini kwamba kwa paradiso amepumzika. Imani yetu inasema wakati Kristo Yesu atakuja, na hiyo tunatangaza wazi kwa wote waliotumikia Mungu, waliomaliza mwendo katika Kristo, wakati Yesu atakuja, Biblia inasema wote waliolala katika Kristo Yesu atawafufua na watamlaki mawinguni na wataishi maisha ya milele pamoja na Kristo Yesu aliye hai, Mungu mzima, Mungu anayeokoa na Mungu ambaye atapumzisha wote waliomaliza katika yeye katika maisha ya milele. Tunasema upumzike katika Kristo Yesu, na siku moja, siku ya ufufuo, tutaonana tukimaliza nasi vizuri kama wewe ulivyomaliza. Bwana kubariki na kupumzishe vizuri. Amen.
Ende mzuri. Mungu akubariki kwa kazi zote umefanya kwa jamaa ya babako na
Sawa sawa, kijana weka maua. Kabula shage ali gundi gweta maua. Sawa sawa sawa, biki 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 mama gwate gwate abinyu bizunguza bili bingi agwatwa noluzunguza. Sawa kwoku
Mna wanu gende bwije Mungu akugashanyire. Kushamtakatira bwije ndashina Mungu.
abagatutabala kuyu kumukolo abayegere gira batutabalage mwizo mtama bika akiri gundi.
Usikose kusubscribe channel yetu.